Huyo sio ameenguliwa, hajateuliwa. Kuna kuenguliwa na kuteuliwa. Aliandika wadhamini 30, wadhamini 6 hawapo kwenye daftari. Kwa hiyo sasa unamteuaje mtu ambaye wadhamini hawapo kwenye daftari, sio wapiga kura? Akufikisha 25.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Ibrahim Mwakwama, mashine ya kusaga na kukoboa, ni katibu wa chama cha wananchi CUF mkoa wa Mbeya. Niko na viongozi wenzangu hapa, niko na mjumbe wa baraza kuu Mheshimiwa Rose Kahoji, niko na kaimu mwenyekiti wilaya Mbeya mjini Mheshimiwa Ayubu Marijani, niko na mwenyekiti wa jumuiya ya vijana jimbo la Mbeya mjini, na wengine hawa wote ni wagombea udiwani jimbo la Uyole na jimbo la Mbeya mjini. Nimewaiteni hapa, tunataka tuzungumze mambo mawili matatu, hususani tupo kwenye swala la uchaguzi ambao utafanyika mwezi wa 10 tarehe 29. Sisi kama chama cha wananchi CUF tulivyojipanga, lakini pia dosari ambazo tumeziona kwenye uchaguzi. Mimi naanza na hali ya siasa ilivyo kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, ni kwamba sisi chama cha wananchi CUF hatukubaliani na zile hujuma ambazo wasimamizi wa uchaguzi wamekuwa wakifanya kwenye majimbo yaliyopo mkoa wa Mbeya. Naanza na jimbo la Mbeya vijijini, kwamba msimamizi wa jimbo la Mbeya vijijini hatuna imani naye, na tume kama itatusikia basi tunamuomba imuondoe mara moja kulingana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambapo kila mmoja anastahili kuheshimiwa, kila chama kinastahili kuheshimiwa, kila chama kifuate taratibu na kanuni za uchaguzi zinavyosema. Lakini msimamizi wa jimbo la Mbeya vijijini amekuwa anafanya ujinga, na ndio maana nimesema kama tume itatusikia basi muondoe mara moja ili uchaguzi ukafanyike kwa amani. Kwa nini nimesema hivyo? Tulikuwa na mgombea ubunge pale ambaye ameinguliwa na tumeandika barua tayari imeenda Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Siku ambayo wanarudisha fomu alikuwa na wadhamini 30. Katika wale wadhamini 30, wadhamini 6 wa kusoma kwenye mfumo, na ili utimize vigezo lazima uwe na wadhamini 25. Yeye akawa na wadhamini 24. Akasema wote hao wadhamini mnaowaona hapa wana vitambulisho vya kupiga kura. Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya vijijini akamwambia nenda akachukue vitambulisho vya watu. Katibu wa Mbeya vijijini akatoka pale akaenda akachukua vitambulisho akarudi navyo. Aliporudi navyo, msimamizi wa uchaguzi anamwambia katibu, ni kweli hawa watu wapo, lakini ulikosea hii namba na umechelewa, kwa maana hiyo mgombea wako haruhusiwi kufanya nini? Kuendelea kwa mgombea. Ni ujinga. Hatuwezi kukubali hiki kitu, na ndio maana mimi sehemu nyingine nimekuwa nikisema kwamba mimi ni muumini wa no reform no election, lakini chama changu kiliamua kushiriki uchaguzi. Kama tumeamua kushiriki uchaguzi na tunaenda tutaka tutegemee kwamba tukauonyeshe umma kile ambacho wenzetu Chadema wamekuwa kikidai ni cha kweli au ni cha uongo. Lakini kwa mazingira haya ambayo msimamizi wa jimbo la Mbeya vijijini anayafanya ni kwamba kile anachokidai Chadema ni cha kweli, kwa sababu wewe huwezi ukakubali. Mbeya vijijini ilikuwa na wagombea wawili, wanamtengenezea mazingira mgombea wa Chama cha Mapinduzi apigiwe kura ya ndio au hapana. Kwa nini ulete kwa wananchi au kwa jamii mtu ambaye hauziki? Angekuwa anauzika yote haya yasingefanyika. Wewe leo nyinyi hapa mnaweza mkawa mashahidi. Hiyo hiyo Mbeya vijijini, kata ya Santiria, mgombea udiwani anawekewa pingamizi na msimamizi wa uchaguzi. Hivi na kuingia akilini? Kwa tunasema na tunaiambia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na uzuri mama amesema hata juzi Mheshimiwa Rais kwamba ana fuara zake zimefanya kazi, lakini kwa mazingira haya hizo fuara zake hazifanyi kazi, na ndio maana tuko hapa tunaiambia Tume ya Taifa ya Uchaguzi hatuna imani na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mbeya vijijini, na tutamchukulia hatua. Na huu ni mwanzo tu, ni kama rasharasha. Pale itakapohitajika sisi tutafanya maandamano, chama cha wananchi CUF, kwa sababu sisi tumekuwa sehemu ya kuwa mwalimu wa siasa za Tanzania kuliko vyama vyote. Tumefanya mambo makubwa kwenye nchi, kwa huwezi kutubeza. Kingine, jimbo la Busokelo, kadi za chama, mgombea wetu jimbo la Busokelo, kuna wanachama wanagawa kadi za chama cha wananchi CUF kule, lakini mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa maelezo ya mgombea wetu ubunge jimbo la Busokelo kwamba amepigiwa simu na watu wa mgombea ubunge jimbo la Busokelo Wanamuelekeza kwamba watu wako wanaogawa kadi wanatafutwa kwa kutumia jeshi la polisi na migambo. Mimi niwaambie na nimwambie RPC, nimemtafuta kwenye simu, nikamtafuta mkuu wa kituo cha polisi Ruangwa kumuelekeza hii hali kwamba sisi chama cha wananchi CUF, hii nchi ni ya kwetu sote, na hii Mbeya ni ya kwetu sote, na Busokelo ni ya kwetu sote. Busokelo sio ya Mwaruiba wala Busokelo sio ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Sawa, aache mara moja hiyo tabia anayofanya ya kuwatisha wanachama wa chama cha wananchi CUF kugawa kadi wa chama cha kwa wanachama wao. Na narudia tena mbele ya vyombo vya habari, Mwaruiba Busokelo si ya kwake peke yake. Sawa, na asiwagombanishe polisi na wananchi. Niko hapa naongea kama katibu wa mkoa. Hii hali ikiendelea, aisee, tutatafutana jino kwa jino, tutarudi miaka ya 2000. Sisi CUF tumefanya mambo makubwa kwenye nchi. Kwa tunataka uchaguzi wa uhuru na haki. Atakayeshinda atangazwe, wala hizi hujuma zisiwepo. Na hicho kitu sisi tumekuwa tukikipigania muda mrefu kwamba wale wanaosimamia tume wasiwe na vinasaba na vyama hiki chama tawala. Sasa watu walikuwa hawaelewi, na nimai kusema kama huyu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mti mbichi anafanyiwa hivi, je, sisi vyama pinzani ambao ni mti mkavu itakuwaje? Kwa natoa rai hiyo tabia ife, lakini wale wote wanaotumika kuhujumu na kuharibu uchaguzi katika mkoa wetu wa Mbeya tutashughulika nao ipasavyo. Hatutanyamaza, tutashughulika nao ipasavyo. Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya vijijini tutamshughulikia. Hivyo hivyo Busokelo, huyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kama ataendelea na hizi tabia pamoja na polisi wake, nao tutawashughulikia kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi zinavyosema. Na ndio maana nimesema kwamba tunataka Mbeya yetu iwe na amani, uchaguzi uwe na amani. Atakayeshinda afanye nini? Atangazwe. Lakini wakitaka wote sisi turudi kwenye no reform no election, sidhani kama huu mkoa wa Mbeya hapa patakarika, kwa sababu tutaenda kuungana na wenzetu wa Chadema. Na sisi tumekuja kwamba labda niwaambie, sisi huu tumewekea ni mtego, kwamba je, kila anachokidai Chadema ni cha kweli au ni cha uongo? Kwa nao sasa, kwa sababu hawatumii akili, wameingia kwenye mfumo kwamba wote tukaungane na wenzetu wa Chadema, no reform no election, na hatutakubali.
Election.
Tunataka uchaguzi wa amani, wagombea wetu wote waliounguliwa pasipo sababu za msingi warudishwe, warudishwe haraka iwezekanavyo.
Yes.
Hakuna mtu kwenda kupigiwa kura ya ndio au hapana.
Au hapana, zilipendwa hiyo.
Hiyo ilishapita na wakati. Kwani sisi tumewambia walete wagombea madarasa? Tumewambia walete wagombea ambao hawahusiki na wananchi? Wao wenyewe kwa kuto kutumia akili wameleta wagombea ambao hawahusiki, na ndio maana wanahangaika kutaka kupigiwa kura ya ndio au hapana.
Tume hatufanyi kazi kwenye vyombo vya habari hivyo.
Sawa.
Yeye kama ana jambo, kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza ni ya kuweka pingamizi.
Sawa.
Hatua ya pili, pingamizi lisiposikilizwa anakata rufaa.
Ndio.
Sawa? Sasa mtu akilalamika wakati hajakata rufaa, hajafanya nini, hiyo sio sawa.
Safi. Na hajalalamika yeye, ni taarifa kutoka kwa viongozi wao. Inasemekana kwamba wasimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya vijijini wamemuengua mgombea wao wa ubunge.
Amemwengua nani?
Kwa maana ya meza yako ya usimamizi, ndugu msimamizi, ndio kina
Sawa, aina nani aliyesema kwamba ameanguliwa?
mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya vijijini kupitia chama cha wananchi CUF.
Ameanguliwa kwa sababu, ameanguliwa sababu gani? Yeye apate utaratibu kwenye fomu yake ya kumwengua. Isome hiyo fomu yake ya kumwengua, alafu soma sheria, kwa sababu sababu ya kumwengua si iko kwenye fomu.
Okay.
Wewe mweleze kwamba, mwambie bwana, fomu yako iko wapi? Atakueleza fomu yangu ni hii, sababu ya kuenguliwa ni nini, utaiona kwenye fomu.
Kwa
Lakini kwa kukusaidia,
ndio.
huyo sio ameenguliwa, hajateuliwa. Kuna kuenguliwa na kuteuliwa. Hajateuliwa kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Kwa hiyo fomu yake imebandikwa pale, hakuteuliwa kwa sababu hajatimiza wadhamini. Sheria inasema mbunge hii ugombee kuwa mbunge unatakiwa na kuwa na wadhamini 25.
Ndio.
Sasa muulize yeye ana wadhamini wangapi?
Taarifa kutoka kwa viongozi wake, wa mkoa wanasema yeye alikuwa na wadhamini wapatao 30.
Umeelewa? Aliandika wadhamini 30, wadhamini 6 hawapo kwenye daftari. Sasa unamteuaje mtu ambaye wadhamini hawapo kwenye daftari, sio wapiga kura?
Kwa hiyo unamaanisha alikuwa na wadhamini 24, hakufikisha 25.
Hakufikisha 25.
Sawa.
Kwa hiyo ningemteua wakati sheria inasema anatakiwa wadhamini 25.
Kwa hiyo inabidi afanyeje kwa sasa? Kwa sababu wote ni watu wako, wewe ni msimamizi. Inabidi afanyeje kwa sasa?
Sheria inaeleza kwamba hatua kama hajateuliwa, hatua ya kwanza masaa 24 aweke pingamizi, masaa 48 akate rufaa kuanzia siku ya uteuzi.
Ndio. Okay.
Sasa masaa yote hajafanya, tunafanyaje?
Kwa hiyo hata sasa unamaanisha hawezi kukata rufaa kwa sababu saa 48 tayari zimeshamalizika.
Muda wa kukata rufaa ulishaenda, ulisha jana saa 10.
Tunaongelea habari ya uchaguzi saizi. Tunaongelea watu wetu ambao wameenguliwa, watu wetu walioenguliwa, lakini wengine wametetemeshwa. Kwa kutetemeshwa kwao wakaacha kugombea. Mgombea wa jimbo la Mbeya mjini ametetemeshwa, amechukua fomu za kugombea, lakini ametetemeshwa. Siku ya kupeleka amejificha, amefichwa, hajatokea, tumemtafuta, lakini tumekuja kupata habari ya kwamba amefichwa, na anakuja kutokea baadaye baada ya kuona, na tunapata habari kwamba ametetemeshwa. Na ndio maana tumetokeza ya kwamba siasa ambazo tunaitaka ifanyike kipindi hiki Watanzania wote iwe ni siasa ya amani, kwa sababu sisi tuna experience na migogoro yenu nyinyi CCM. Tunapoongelea habari ya haki ambayo inasemwa na chama cha CUF, ndivyo inavyosema pia, inavyosema katika Mithali 29 na mstari wa 2, inasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Tunahitaji haki katika taifa letu la Tanzania. Tunahitaji chama cha CUF kipewe nafasi ya kuongoza katika nchi yetu ya Tanzania ili kisambaze haki. Kisambaze haki ya kuabudu. Sio kama hivi ambavyo iko CCM inafunga makanisa.
Kwa majina naitwa Ayub Juma Marjani, kaimu mwenyekiti Mbeya mjini. Nimekuja kuelezea hali ya siasa ndani ya chama chetu. Sisi CUF, chama cha wananchi, tulikuwa tumepanga kusimamisha wagombea ubunge majimbo yote mawili, jimbo la Mbeya mjini na jimbo la Uyole. Lakini kwa bahati mbaya sana, kama alivyozungumza mjumbe wa baraza kuu, mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini walikuwa sijui uoga, walikuwa wameamua kumficha mahala. Wakati tulikuwa tumemaliza taratibu zote, tulikuwa tumeshamlipia fomu na mahakamani alikuwa ameenda kuapa, kila kitu kilikuwa kiko tayari. Lakini kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa, sisi chama cha wananchi CUF tumepoteza jimbo, kwa sababu tulikuwa pia na watu wengine ambao wangeweza kusimama pale. Mbeya Uyole, jimbo la Uyole, tumemsimamisha Mheshimiwa Ibrahim Makwama ambaye tayari mmeshaelezwa. Kwa hiyo jumla tumesimamisha madiwani kwa kata zote 36, tumesimamisha madiwani 24. Madiwani 9 tumesimamisha kwenye jimbo la Uyole na madiwani 15 tumesimamisha kwenye jimbo la Mbeya mjini. Tunatarajia kama uchaguzi utakuwa huru na wa haki, tunatarajia kupata madiwani kadhaa na tutapata meya kama uchaguzi utakuwa wa huru. Uhakika huo ninao, kwa sababu sio mgeni kwenye haya mambo ya uchaguzi, na mwitikio kufuatana na tafiti ambazo tumezifanya, mwitikio kwa madiwani wetu umekuwa mkubwa sana. Kusema kweli, CCM watu wameichoka, lakini wanalazimisha. Kwa hiyo kama uchaguzi utakuwa huru na haki, Na NEC kama inavyojiita kwamba ni tume huru na ya haki, wakitenda haki tunategemea kwamba Uyole mjini tutakuwa na meya na Mbeya mjini tutakuwa na meya. Uhakika huo tunao. Tunaomba ushirikiano wenu wanahabari, na tunaomba mtufikishie ili yaweze kufika, ionekane kwamba tumeonewa Busokelo, tumeonewa Mbeya vijijini.